Baadhi ya wachezaji wa Pamba Jiji ya Mwanza wameitisha Yanga kuelekea mchezo wa Ligi Kuu Bara raundi ya 22 utakaochezwa Ijumaa Februari 28 mwaka huu katika uwanja wa CCM Kirumba, huku wakiahidi kuwa wataendeleza vichapo kwa wapinzani wanaokuja dimbani hapo. Nyota hao wa TP Lindanda wametoa kauli hizo leo Februari 25 mwaka 2025 katika mahojiano na waandishi wa habari kwenye tukio la Pamba Media Day kwenye uwanja wa Lake Sekondari jijini Mwanza. Katika mchezo wa mzunguko wa kwanza, Yanga iliibuka na ushindi mnono wa mabao 4-0 katika uwanja wa Azam Complex na kupelekea aliyekuwa kocha mkuu wa Pamba Jiji Goran Kopunovic kufungashiwa virago huku nafasi yake ikichukuliwa na Fredy Felix Minziro. Baadhi ya wachezaji hao akiwemo Habibu Kyombo, Salehe Masoud na Samuel Antwi wamezungumzia umuhimu wa mchezo huo huku wakitaka kuendeleza matokeo mazuri ya kushinda mechi tatu mfululizo ikiwemo kipigo cha bao 1-0 walichompa Azam FC.
Mechi itakuwa nzuri, mechi itakuwa ngumu, tumejiandaa vizuri na tunaenda kupata matokeo kwenye mchezo wetu na ndio lengo kuu la timu. So tupo hapo mazoezini tunapambana, mwalimu anaandaa timu kwa ajili ya mchezo. Morali ipo juu, wewe mwenyewe unaona wachezaji wana hamu ya mechi, natumai utakuwa mchezo mzuri sana. Katika kila mchezo tunaenda lazima tumejipanga kupata ushindi. So naamini inshallah tutapata ushindi. Lazima tuwaheshimu, ni timu kubwa, lakini sisi pia tuna wachezaji wazuri na wachezaji wakubwa wenye experience. Kwa hiyo mechi itakuwa nzuri. Mimi nadhani tu mechi itakuwa nzuri, mashabiki waje kwa wingi, watusupport na mimi tutapata matokeo mazuri. Waje kwa wingi, waje kwa wingi, waje kuangalia burudani. Tunaahidi hatutawaangusha.
Niseme maandalizi yapo kama mechi zingine. Mechi ni mechi tu. Maandalizi yapo kama mechi zingine, maandalizi yanaenda vizuri, tunashukuru Mungu mpaka sasa. Tumejiandaa kuikabili mechi yetu inayofuata. Hakuna ugumu. Kwa hiyo ukisema ugumu maana yake huko nyuma maana yake kulikuwa kwepesi. Hakuna, mechi mechi. Kwa hiyo kila mwalimu anaandaa session ya kukabili mechi fulani. Sijui unanielewa. Kwa hiyo ukisema sijui kwamba ni gumu, ni ugumu, maana yake mechi zingine zilikuwa hazina maana. Kila mechi ni mechi. Kwa hiyo sisi tumejipanga vizuri, tutaenda kama kuheshimu Yanga timu kubwa hivyo, na tutaenda kumaliza mechi. Nafikiri mechi itakuwa nzuri.
Watajaribu kama tulivyomfanyia nani Azam huko, kwa sababu mpira bwana, sikwambie mtu, kwa sababu tunakutana na Azam pale watu wengi wanasema sisi tunafungwa kutokana na wale wanatuona timu yetu ilivyo, lakini timu yetu ni nzuri, alhamdulillah, nashukuru Mungu. Ni kujituma tu, yani hakuna kitu kingine chochote kuweza timu kama zile, ni kujituma, performance yenu kwa nzuri, kitu kimoja, malezi kuanzia hapa mazoezi mpaka inapofika wakati wa mechi. Mechi ya Yanga timu kubwa, yani mechi ya Yanga ni mechi kubwa sana. Inawezekana hata ukampa under 20 mtoto mdogo akacheza vizuri kwa sababu yupo vizuri katika performance yake, afya yake. Kama dawa atakuja Mwanza sasa hivi atakuja kuchukua pointi 3. Yani ondoe ya Mungu makuu, kwa sababu Yanga tutawaheshimu kama timu kubwa na sio watatuheshimu kama dogo zao, yani watavyojifikiria wao, kwa sababu mpira bwana, mpira una adabu. Sikwambie mtu, inawezekana ukawa timu mbovu vipi, lakini kwanza ukakutana na timu kubwa, inawezekana hata da ona ile timu mbovu hiyo, da mbona imempiga Yanga moja, imemfanya Yanga hivi. Mpira kwa sababu maisha mpira ndo halisi.
For now, Pamba Jiji, in our home, we show no mercy to anyone, you understand? If you can run, then we run with you. Yanga is Yanga. They really have a rich quality, you understand? But same as Azam, same as Simba. But when we meet them here, we let them know that we too, we all have two legs, you understand? So there is nothing new. We just go, we play, then whatever happens, happens. These type of games are whatever is in you, you need to let it come out, you understand? So facing Simba or Yanga or Azam, you need to, if you are, this is where we must know how good you are, you understand? Show your talent. There is no fear, there is nothing.
Kwa upande wake, kocha msaidizi wa Pamba Jiji Mathias Wandiba Master amesema maandalizi ya kikosi chao yanakwenda vizuri huku lengo kubwa likiwa ni kubakisha alama tatu nyumbani ili kujiweka pazuri na kusogea katika nafasi nzuri kwenye msimamo wa ligi kuu.
Kikubwa tunaendelea vizuri na baada ya kutoka safari Singida tumeingia katika jiji letu salama. Kwa hiyo naamini kwamba toka jana tumeenda na maandalizi madogo madogo, lakini leo kama unavyoona tunaendelea na maandalizi kwa ajili ya mchezo huo. Kikubwa ni kwamba maandalizi yako vizuri kama mnavyoona, vijana wana hali nzuri, lakini kikubwa ni kwamba tunaenda kucheza mechi ambayo naamini ni mechi kubwa kama zilivyo mechi nyingine, lakini Kimsingi tunaenda kucheza na timu ambayo ni imara, ni bora na timu ambayo inatafuta ubingwa, lakini ni timu ambazo zinakutana na timu mbili tofauti. Kuna timu ambayo inahitaji ubingwa, lakini pia na sisi tupo nafasi ambayo tunahitaji kutoka tukae katika nafasi nzuri. Kwa hiyo maandalizi yetu ni kuhakikisha kwamba tunabakisha alama tatu nyumbani. Tunaenda kucheza na timu ambayo ina wachezaji bora, lakini na sisi tuna timu ambayo ina wachezaji bora. Kwa hiyo naamini kwamba mchezo utakuwa mzuri, lakini kiufundi naamini tunaendelea kuandaa vijana kuhakikisha kwamba tunaenda kukabiliana na Yanga tukiwa katika uwanja wetu wa nyumbani, basi tuhakikishe kwamba tunabakisha alama tatu katika uwanja wetu wa nyumbani. Kwa kikubwa ni kwamba wachezaji wetu wako vizuri kiafya na kiakili. Kwa hiyo naamini kwamba tunajiandaa kuelekea mchezo huo ili tuweze kupata alama tatu na mwisho wa siku tutoke katika alama tulizonazo tuongeze alama nyingine na mwisho wa siku tuweze kutumia vizuri uwanja wetu wa nyumbani. Kama unavyoona tumetoka ligi imerudi, tumeweza kucheza michezo mitatu nyumbani na yote tumeweza kupata alama tatu. Kwa hiyo sisi inatupa nguvu na hali na mashabiki wetu jinsi wanavyotusupport, basi tuweze kupata alama tatu katika mchezo huu ambao utachezwa tarehe 28 siku ya Ijumaa. Kwa hiyo naamini kila kitu kiko vizuri. Sisi kama technical bench na wachezaji tunaendelea vizuri. Naamini support kubwa tunaipata kwa viongozi wetu. Kwa hiyo katika maandalizi yote tuko vizuri, kwa maana kwamba kuanzia ngazi ya uongozi, mlezi wetu mkuu wa mkoa. Kwa hiyo naamini kwamba kila kitu kiko vizuri na maandalizi ambayo tunayafanya ni maandalizi ya kuhakikisha kwamba tunabakisha alama tatu nyumbani.
Wandiba amesema rekodi ya vichapo vikubwa vinavyoendelea kutolewa na Yanga kwa wapinzani katika mechi za ligi kuu haiwatishi, kwani wanajua udhaifu wa Yanga na wanapambana kuhakikisha wanajiandaa vyema ili safu yake ya ulinzi isifanye makosa katika mchezo huo.
Tunaenda kucheza na timu ambayo pia tunajua wana ubora wao mzuri kwenye eneo lao la mbele, lakini na sisi tumelichukua, lakini na wenyewe pia wana udhaifu wao. Kwa hiyo tutatumia mazuri yao kuyatengeneza yawe dhaifu kwao, na mwisho wa siku yale ambao mazuri yao yote kama unavyoona tunavyoendelea na mazoezi yetu tunafanyia kazi hizi siku mbili kuelekea mchezo huo. Naamini kwamba Yanga wana safu nzuri ya ushambuliaji, lakini pia sisi tuna mabeki wazuri na pia tuna viungo wazuri na tuna forward wazuri. Kwa hiyo naamini kwamba tunaenda kucheza na timu ambayo imetoka kushinda goli 5, lakini sisi tumeenda kushinda goli 2 na tukaruhusu goli 2. Kwa hiyo hilo tunalifanyia kazi na mwisho wa siku naamini kwamba kila kitu kitakuwa vizuri katika mchezo huo. Tunaandaa wachezaji wetu hasa nafasi yetu ya ulinzi, lakini vile vile nafasi yetu ya ushambuliaji. Naamini kwamba kila kitu kitawezekana. Tumeshajua ni kitu gani tunaenda kukifanya. Kwa hiyo hilo mimi niwatoe shaka kwamba tunaenda kucheza mechi ambayo tunaenda kuwapa Yanga mchezo mzuri na mwisho wa siku tubakie na pointi tatu katika uwanja wetu wa nyumbani.
Mzunguko.
Kwa lakini naamini kwamba tulishafanya na Yanga haijabadilika sana, lakini na sisi tumefanya mabadiliko makubwa sana kwenye kikosi chetu. Kwa hiyo naamini kwamba raundi ya pili ni raundi ambayo tunasema ni raundi ya lala salama, na kikubwa huwa napenda kusema kwamba unaweza ukaanza vizuri na ukamaliza vibaya, na unaweza ukaanza vibaya ukamaliza vizuri. Sasa sisi tulianza vibaya, lakini naamini kwamba tunaenda kumaliza vizuri, na kila mchezo sisi tunacheza mchezo mmoja baada ya mwingine. Kwa hiyo sisi akili yetu na malengo yetu ni mchezo ambao uko mbele yetu dhidi ya Yanga siku ya tarehe 28. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tumejiandaa vizuri na mwisho wa siku naamini kwamba tunaenda kufanya vizuri katika mchezo. Kila mwalimu anaandaa timu yake kwenda kushinda. Kwa hiyo naamini kwamba sisi kama technical bench tunaandaa kwenda kushinda, na vile vile technical bench la Yanga wanajiandaa kuja kushinda. Kwa hiyo naamini kitakachoamua ni mbinu na quality ya wachezaji. Naamini quality hiyo tunayo ya kwenda kufanya vizuri katika mchezo huu.
Mimi ni Damian Masyenene wa Mwananchi Digital.